Kwingineko tuangazie mashindano ya ulimbwende na utanashati ambayo yanatarajiwa kufanyika katika ukumbi wa hayati Mwalimu JK Nyerere jijini Dar es Salaam na yakijulikana kama Mr. and Mrs. Kiziwi Africa, yakifanyika kwa mara kwanza hapa nchini Tanzania.
Itasaidia kuongezeka kwa watalii kuja Tanzania, hivyo kuwezesha kukua kwa uchumi wa nchi. Ukizingatia SUMA JKT ilianzishwa kwa lengo la kuzalisha mali na kuisaidia serikali katika kuendesha Jeshi la Kujenga Taifa. Pia itasaidia kukuza uchumi wa nchi. Hivyo nawashukuru sana kwa ujio wenu, niwatakie maandalizi mema ya mashindano haya ya Miss na Miss Deaf Africa ya mwaka 2021.
Na sisi ni viziwi, eh? Kwa watu wamekuwa wakitushangaa viziwi, viziwi miaka yote hakijawahi kutokea kitu kama hiki, na ni ndio kawaida. Ni kawaida tu watu wanaosikia michezo, sanaa, watu wanaosikia tofauti na sisi. Viziwi miaka yote hatujawahi fanya hichi kitu. Kwa mwaka 2019 tulifanya mashindano ya kimataifa, yalikuwa ni makubwa sana, na miaka yote kimataifa inafanyika, lakini kwa Tanzania hapana. Kimataifa inaendelea, inaendelea, lakini kwa sisi tukaomba ushirikiano ili tushirikiane pamoja. Kwa 2019 na sisi tulikuwa tuna warembo wawili, Winifrida pamoja na Grace, ambao Winifrida yupo hapa, yuko hapa. Winifrida Bryson, mnamuona Winifrida Bryson? Winifrida Bryson, unajua Tanzania ni bado wadau mbalimbali wanaona umuhimu kama hamna kwa upande wa viziwi. Kwa hiyo huyu alichukuliwa na akaenda huko Urusi, kufika kule nchi mbali mbali za kimataifa zilikuwepo pale. Katika mashindano Tanzania ndio mara ya kwanza tukapata hofu kidogo. Maana tulikutana na watu wazuri na sisi pia tukawa tunapata hofu kama kweli tunaweza tukashinda. Lakini akashinda dunia nzima.